Kwenye ngao ya jamii, kwenye ligi kuu kule msimu uliopita kakamata nafasi ya tatu, anakuwa anashiriki kombe la shirikisho, kombe la Luza.
Eh. Eh.
Leo hapa kwenye ngao ya jamii toto lake nyonyo lao limekamata nafasi ya tatu. Kwa sisi mtoto wa Mudi sio wasi yetu kaka. Kwa tuambie alokamata na kila mmoja kavuna alichokipanda.
Eh. Eh.
Kwa sisi tumevuna, tumekamata nafasi ya pili.
Eh.
Yanga Princess wako vizuri.
Eh.
Hata kule kwenye ligi kuu kule Yanga imama na
Tarehe 19 za MZEE wa Utopolo bado.
dale
Unawashauri nini mashabiki wa Simba? Waje na maji kabisa. Mbona mnawatishia bwana?
kwanza nimekwambia hivi ndugu zangu, kwanza na washauri mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 10, kama nilivyoeleza juzi wakati tumekutana Chamazi, nimemwambia mwezi huu ni wa mateso kwa watoto wa Mudi, kuanzia upande wa kikeni kwa Nyonyo FC mpaka kule kwa wale wanaume wenye ndevu mbili.
Mnawatishia? Eh. Eh.
Sasa ukiangalia michezo ambayo Yanga kacheza yote, magoli yote ambayo tumeshinda kuanzia Ken Gold, hakuna tulichowanyonga, bali tumewagonga kihalali.
Eh.
Ukija kwenye mechi dhidi ya KMC tumewagonga kihalali, watoto Mudi wanasema tumefulia. Sasa tukaja kuwaonyesha umwamba wetu, tukamdufua pamba wale migoli minne. Kwa migoli ile ni salamu kuelekea tarehe 19. Mtoto wa Mudi, nawaambia wale mashabiki wa watoto wa Mudi wale, tarehe 19 chonde chonde, naomba defenders zijae pale. Kung'oa viti si hatutaki. Mtoto wa Mudi nakwenda kung'omba tu tarehe 16 mapema tu kaka.
Bwana kuna Mpanzu kaongezeka pale bwana.
Nimekwambia Mpanzu kwa sheria nimesema hivi, kwenye sheria ya mpira miguu Mpanzu hawezi kucheza kwa sababu huyu kaja dirisha limeshafungwa.
Mpanzu kaongezeka. Basi Ateba.
Sasa sikilizeni, Ateba yupi na wewe bwana?
Eh.
Kuna Ateba bwana, atoke wapi bwana? Yule ni Saido, utakuwa ni Saido alochangamka kaka.
Ah.
Mimi sinakwambia kaka, yule ni Saido, usikofoni Saido alochangamka kaka. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi mnamo tarehe 19 na kwenda kucheza na kibonde wangu. Eh bwana, mtoto wa Mudi aseme yeye mwenyewe je, kama atatuleta hapa hapa maji nani hapa KMC hapa, tunakuja tunamdua hapa hapa.
Eh.
Akitupeleka Benjamin Mkapa, tunaenda tunamdufua kule kule. Tarehe 16 ni mwendo wa mauaji.
19.
19.
Tarehe 19.
Eh.
Sasa hivi tunaipisha timu ya taifa mnamo tarehe 10, tarehe 15 timu ya taifa inamaliza. Baada ya hapo wachezaji wote wanarudi kwenye kambi za Yanga. Tunaingia mafichoni. Baba, nikija kuchomoka hapo tarehe 18 kwenda tarehe 19, nina sozo na panga toto la Mudiri hapa.
Eh.
Mzee Utopolo, kwa Kagoma mlikuwa mmedhamiria shari ile kweli?
Eh.
Kwa nani?
Kwa Kagoma.
Kwa Kagoma. Kagoma tulikuwa nimekwambia sio tumempoteza.
Mmempoteza.
Kagoma alikuwa amesaini mkataba wenye kipengele kifungo nywi. Kwa sababu sema watoto Mudi kwa sababu cha kubanga wamemtaka Kagoma. Sasa tunakwenda tarehe 19, tunakwenda kumuuliza Kagoma, hivi ulisaini Yanga ama ulisaini kwa watoto wa Mudi? Hiyo ndio kazi kwenda kumuuliza. Na ndugu zangu waandishi wa habari, mimi siku mbili hizi nitakwenda pale TFF kwenda kuwaombea Mpanzu aweze kucheza. Ili nitakapomkumuta 8 siku tarehe 19 wasije akasingizia Mpanzu hajacheza. Yaani sisi tunamtaka Mpanzu acheze na Kagoma sijui ngoma acheze. Baba, nimesema watoto wa Mudi tarehe 10 na mwezi huu, mwezi wa 10 ni mwendo wa mateso kwao.
Wana Spider.
Spider mimi naona hamna pass Spider mle baba, mimi naona buibui tu mle. Mle kuna Spider toke wapi kaka? Ile naona buibui tu. Wewe unamzungumzia ni Kamara, si ndio hivyo? Unamzungumzia Kamara? Lile pazia lile kaka, hebu angalia alivyokuwa anapigwa jana hizo long rangers mita 200 zile. Kamba imo. Kwa hiyo unajisikia ni kwamba hata Aziz Ki mwenyewe anajifua. Anasema kumbe tarehe 19 huyu hamna kumsogea. Tunapiga zile mita 200. Long rangers. Baba tarehe 19. Nyewe mashabiki tunakwenda kutuonesha kusikia ule msemo kwamba tunapiga umo kwenye mshono baba tarehe 19 mtoto mmoja atoke kaka. Bwana tunaona upande wa kikeni huko.